Kutoka jungu la makala maalum katika Radio Citizen tunakupakulia
What kind of nonsense are we engaged in?
Mbona nikuje nilazimishwe?
Siko namna hiyo.
Really? Shetani ashindwe.
Mchecheto,
Ati ng'ombe itakosa kunyamba. Sasa mi nauliza jameni, kwani sisi wote ambao sisi tumekuwa vaccinated, kuna mtu amekosa kunyamba kwa sababu alikuwa vaccinated?
Iko namna hiyo.
We.
Bill Gates anazunguka zunguka huko akidunga mang'ombe ya watu ati kwa sababu ng'ombe na nyamba. Si endelea tu kunyamba.
Ndizo siasa ambazo zimesheheni nchini msimu huu wa Kenya wakielekea Krismasi, lakini mambo yanayowazonga wa Kenya hapa ni mdahalo tofauti. Chanjo kwa mifugo wa Wakenya, na Wakenya wanasema mm-mm.
Kwani sisi wote ambao sisi tumekuwa vaccinated, kuna mtu amekosa kunyamba kwa sababu alikuwa vaccinated?
Wakenya wanapinga hii suala ya kuchanja mifugo, rais.
Ati oh, sijui itanyamba, sijui methane, sijui itafanya nini, sijui itafanya nini.
Najua kina Ledama Olekina wanasema hii ni story si ya Wakenya.
Bill Gates anazunguka zunguka huko akidunga mang'ombe ya watu ati kwa sababu ng'ombe na nyamba. Si endelea tu kunyamba. Mimi Ledama nikidungwa sindano na nisiponyamba sintakufa.
We, hii story iko namna gani, Gachagua?
Iko namna hiyo.
Rais.
Kwani sisi wote ambao sisi tumekuwa vaccinated, kuna mtu amekosa kunyamba kwa sababu alikuwa vaccinated?
Hata wewe.
What kind of nonsense are we engaged in?
Wololo.
Siko namna hiyo.
Rais. Na Gachagua alisema aliwawarn.
And I told them, I told the president, usiguze hii mlima, utapata shida kwa hii mlima. I told him.
Mambo sasa imekuwa ngumu. Lakini rais, mbona Wakenya wanapinga kila kitu unachokisema?
Vaccination to eliminate FMD and PPR is simply mad and possibly stupid.
Hey, you mean?
Vaccination to eliminate FMD and PPR is simply mad and possibly stupid.
Na Wakenya wanasemaje?
Hiyo pesa tumesikia ambayo inatumika kwa hiyo kazi, hiyo pesa ingependuliwa wawekwe kwa SHA isaidie watu ile iko chini.
Aha, hatunawalazimisha rais na vaksini ambayo si yao.
The vaccines that we will be using are produced in Kenya by Kenyans.
Nimenunua dawa yangu, nimetiwa, wale field officers wameni advise kuna ugonjwa fulani labda nimetunga ng'ombe yangu kwa kuilipia. Mbona nikuje nilazimishwe?
Hebu turudi hapo nyuma. Unajua pengine hii ndio sababu Wakenya hawaamini promises zako or anything you dare say. Twende kazi.
Hakuna tena mambo ya evictions katika Nairobi. Kama kutakuwa na maneno, ni maneno ya relocation ambayo itakuwa ni kwa utaratibu bila ya mwananchi.
Aha.
Leo imetangazwa ati wale wamekubaliana ati sasa watagawana mamlaka na wataunda kiti ingine, sijui chief minister, ati wagawane na ndio Kenya iendelee mbele. Really?
Ehe.
Wakati wao wanapanga ati watagawana viti wanne na mamlaka, sisi tunajenga muundo msingi.
Ehe.
Wale watu wa handshake wenye walikuwa wanapanga mambo ya vyeo, mambo ya nini ya wadosi, haukuwapeleka kotini. Mbona wewe unataka kunipeleka kotini mimi nikipanga kazi ya mao mahasla? Si unaona unanionea tu bure.
Ehe.
I commit to provide mothers of newborn baby diapers for their children for a minimum of 3 months.
Sasa wewe mwenyewe unaweza sema nini kwa hizi ahadi zako?
Shetani ashindwe.
Ichung'wah. Unaona rais na hizi ahadi ndio kwa sababu Wakenya hawaamini anything anasema.
Kunyambanyamba maneno ambayo hayasaidii mwananchi.
Wewe pia. Ala.
And all the people, Your Excellency, here opposing, whether it is a social health insurance fund, whether it is a vaccination of our livestock, are leaders who are rudderless.
I commit to provide mothers of newborn babies diapers for their children.
Na kila mtu anasema unahitaji ufunguo. Tuingie mwaka wa 2025 bila ahadi zozote tena za uongo.
Nataka kwenda mbele, nimefungua, nimefika mwisho.
I commit to provide mothers of newborn babies with diapers for their children.
Nimetoka mbali mimi.
Wale watu mnaishi Nyamavila hapa, msikuwe na wasiwasi. My government is going to work with you and to work with all the other claimants so that we can have a win-win settlement. Lakini kwa miezi 6 imepita sasa, KCC inalipa on time, na tumewaambia walipe shilingi 50,000 kwa lita moja, and they have done so for the last 5 months.
Mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe.
He,
And I told them, I told the president, usiguze hii mlima, utapata shida kwa hii mlima. I told him.
Na Gachagua yuko pale anasema mara hii kura atalinda.
Sisi sio wale wengine wamezoea kuibiwa kura. Tumepindua maneno. This is a revolution.
Unajua huko Ukambani mtu akiiba kitu kuna nyuki. Ama namna gani? Yote 9, 10.
Lakini kwa miezi 6 imepita sasa, KCC inalipa on time. Na tumewaambia walipe shilingi 50,000 kwa lita moja. And they have done so for the last 5 months.
Mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe.
Bill Gates anazunguka zunguka huko akidunga mang'ombe ya watu ati kwa sababu ng'ombe na nyamba. Si endelea tu kunyamba.
Kunyamba nyamba maneno ambayo hayasaidii mwananchi.
Na huu ni Mchecheto na Josephat Odipo.
Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Mchecheto kutoka Radio Citizen, Radio number 1.